الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. إخوة الأعزاء، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila kusahau na kukosea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa katika mwezi huu ambao tuliokuwa nao, mwezi wa mfungo sita. Tarehe wengi wamekhtilifiana katika tarehe, lakini kwamba iliyokuwa sahihi ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 12 ndio siku alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika funga aliyokuwa akifunga, akaambia siku ile ilikuwa siku ya Jumatatu, akaambia ndio siku nilizaliwa na ndio siku nilipewa utume. Mawili yatosha hayo, kwamba ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa na utume alipewa. Sasa lazima mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema hizo. Mwezi ambaye imekuwa badala ya kupata kheri, watu ndani yake tunapata madhambi kwa kutukanana, huyu mtu wa bid'a, huyu mtu kadha, huyu mtu kadha. Kumbe tungepata kheri tukajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mwezi mfungo sita, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume katika mwezi huo huo wa mfungo sita, siku ya Jumatatu. Na uzuri wa bahati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfisha siku ile ile ya Jumatatu. Ndugu zangu Waislamu, nilipenda tupite hapo tu katika jambo hilo, lakini kipi ambacho napenda nikizungumze katika hutuba ya leo? Napenda nizungumze katika kheri ambazo alizofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndiyo nukta muhimu sana kwa kila Muislamu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam Ametoka sasa, ndo katoka kule Maka kule anakuja Madina. Kuna kazi kubwa sana aliifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kazi ambayo leo walio wengi au walio wachache sielewi zile takwimu, wameisahau ile kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka pale katika mji wa Maka kuja Madina, ile kufika tu sehemu moja inaitwa Quba, wale waliokwenda Maka, nikisema mzee wetu kwa nia nzuri kabisa kabisa, mzee Haji ameiona ile sehemu inaitwa Quba, na wengineo ambao walienda Maka wameiona ile Quba. Alipofika Mtume sa ile sehemu, hakutafuta shamba la kulima mpunga wala kulima michikichi wala mahindi wala ndizi. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi ya kwanza aliyoifanya kusimamisha msikiti. Allahu akbar, kusimamisha msikiti katika ile sehemu ile tu, kushuka tu, kitu cha kwanza msikiti, ili watu waweze kuswali swala tano wakusanyike pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah, khairi yoyote ile ambayo utakayoifanya, khairi yoyote utakayoifanya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaielewa khairi ile ambayo utakayoifanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakubakia pale Quba ila masiku yaliyokuwa machache, akaama kutoka Quba kuelekea Madina, si mbali sana. Kutoka Quba kwenda mji wa Madina ni si mbali sana, karibu sana. Lakini pale Quba mpaka leo ule msikiti Mtume kisha kufa. Tuelewe kwamba Mtume amekwisha kufa, lakini nenda leo uangalie ule msikiti wa Quba, subhanallah, ni msikiti ambao haupigiwi na mfano, au huwezi ukatoka, yani ukasema kuna msikiti wowote kama umetembea Tanzania ulingana na msikiti wa Quba. Lakini Mtume kisha kufa, nani anaujenga na uendeleza ule msikiti? Ule msikiti unaendelezwa na aya wa ma tafalu min khairi ya'lamuhu Allah. Khairi yoyote utakayoifanya, watu wa khairat ndio ambao wanaukarabati ule msikiti, wanaujenga ule msikiti. Kila mwaka ukienda unakuta una mabadiliko kuliko ulivyoukuta, ili watu wakija waone sehemu ambayo shuka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ambayo ilikuwa nzuri safi. Mtume amehama kutoka sehemu ile kwenda Madina, ngamia yake tu ile inashuka tu pale na vipimo tayari pale ilipopiga magoti ngamia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vipimo tayari vinaenda tayari ujengwe msikiti ambao leo unaitwa Masjidun Nabawi, msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kuwa mongo kwa sababu wengi wamefika pale, kama alivyomtaja mzee wetu, Mwenyezi Mungu amkirimu ampe umri mrefu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wote wameona sehemu aliyokwenda pale kwamba Mtume alipofika kitu alichofanya tena kujenga msikiti ambao unaitwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao uko katika mji wa Madina. Zile zote ni kheri ambazo amezifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule msikiti upo mpaka leo, na kila mwaka unabadilishwa, kila mwaka unabadilishwa. Ukienda kama ulienda mwaka jana alafu ende mwaka mwingine utakuta tayari ni mpya vile vile ule msikiti. Lakini Mtume kisha kufa, nani ambaye anajenga? Wanaojenga ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliosema kwamba wa aqimu salata wa atu zaka wa aqridu Allaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ndo ambaye wanafanya ile kazi kama ninyi vile mlivyo mnayofanya kazi nzuri katika msikiti huu. Kwa hiyo na ninyi kwa nini mnafanya hivyo? Ni kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnaliwaza nzuri.
Katika aya ile amesema wa aqimu sala, sio swalini, simamisheni swala, simamisheni sala, wa atu zaka, na toweni zaka, wa aqridu llaha qardan hasana, na mkopesheni Mwenyezi Mungu kukopesha kuliko kuzuri, mkopo uliokuwa mzuri. Na wama tuqaddimu li anfusikum min khair, chochote kile ambacho mnachokitanguliza miongoni mwa kheri, chochote mnachokitanguliza kwa kujitoleeni ninyi wenyewe kwa nafsi zenu miongoni mwa kheri, mtakikuta mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni mlipaji mzuri, mkarima aliyokuwa mzuri kwa yule ambaye atakayetoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba man bana masjidan lillah bana Allahu lahu mithlahu fil janna, muttafaqun alayhi, katika hadithi ya Ibn Abbas asema yule ambaye atakayejenga msikiti. Ndio maana wakuta kwamba mtu akija anataka msikiti, nijenge msikiti, nifanye nini? Sasa asema yule ambaye atakayejenga msikiti, Mwenyezi Mungu atamjengea msikiti kama vile vile aloujenga ule msikiti, lakini haujenge msikiti wa Allah kwa tofali kama hizi za kwenda au huko Ruaha, hapana, sio huo. Kuna madini mengine. Na asili ya hadithi wasema kwamba ni yale malipo ambayo Allah anakulipa, na hili jambo ni la Waislamu tu, si la washirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ma kana lilmushrikina an ya'maru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habatat a'maluhum wa fi an-nari hum khalidun. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Mwenyezi Mungu alikataa kabisa kata kata kwamba ilikuwa haiwezekani wala haipaswi kwa watu washirikina kuweza kuimarisha msikiti, kwa kuwa wao wenyewe wameshajielewa kwamba lile jambo sio lao. Shuhudilia nafsi zao kunako ukafiri, kwamba kafiri hawezi kusimamia au mshirikina hawezi kusimamia msikiti, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameambia wao wataishi katika moto milele na milele. Lakini watu gani ambao wanasimamia msikiti wakaimarisha msikiti? Wale ambao wamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuimarisha msikiti, tusimame hapo. Atatayub, tazayum, kufanya ule msikiti kubadilisha ingalau rangi ikabadilika. Umejenga msikiti, una thawabu za kujenga msikiti, kubadilisha tu. Mimi bado natoa ndoo 10, 30, 20, lakini msikiti wetu ubadilishe. Tayari umeshachangia na wewe umeujenga, umeimarisha msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile tatayub, kufanya ule msikiti uwe safi, kuupamba ule msikiti, na wewe umechangia mbele ya Allah Subhanahu, umepata thawabu zako mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemkopesha Allah na Allah atakulipa kwa kile ambacho ulichokitoa. Waislamu, hali ya Waislamu wa Madina wakati ule ilikuwa ngumu sana, mbaya kuliko zetu, ambaye mtu alikuwa anatoka na kanzu moja tu, wakati mwingine ndiye anafua mpaka kipindi kinampita mpaka ikauke, ikikauka ndo anakwenda kuswali, mpaka watu wanasema hapana, nguo yangu ni hii moja. Na wakati mwingine wanaazimana nguo mume na mke, katika maisha walioishi wakati ule katika mji wa Madina. Sio leo tu hii petroli na imepatikana juzi juzi tu. Kwa hiyo maisha yetu sisi yawezekana ni mazuri kuliko wale walikuwa wakihesabiwa tu kwamba fulani na fulani, fulani na fulani, fulani na fulani. Kina Abdurrahman ibn Auf. Ukisema wale waliokuwa matajiri pale Madina basi ni Abdurrahman ibn Auf. Ukisema ni Umar ibn al-Khattab, ukisema Abubakar alikuwa anatoa kwa sababu ya moyo aliyokuwa nao, lakini hakuwa na kingi.
Lakini anatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuimarisha msikiti, kwamba tunataka tuimarishe, kuboresha kielimu, kuboresha kidarasa, kuboresha nini, lakini pamoja na kuboresha jengo lenyewe, kifanya tayari ile jambo ni tayari umeimarisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah kavua, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Si jinginelo, wale ambao wanaimarisha msikiti unakuwa imara ni wale ambao wameamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakaamini siku ya mwisho, na lifanya hili natengeneza jumba hili ili inshallah siku ya mwisho niweze kuishi maisha ambayo yaliokuwa mazuri. Natoa 1000, 2000 kwa sababu nanunua rangi kopo, nanunua kitu fulani kwa sababu mbele ya Allah niweze kupata kheri. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fa'asa an yakunu minal muhtadin, hao watakuwa miongoni mwa watu walioongoka. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna taswifi kwamba kuna asa, hakuna. Ili jambo tunatumika, lakini watu wengi sasa hakuna kwa Mwenyezi Mungu kusema kwamba kuna bahati mbaya au bahati nzuri katika malipo. Hakuna bahati mbaya. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu kishasema man amila salihan falnafsi wa man asaa fa alayhi, atakayefanya mazuri anafanyia nafsi yake yeye, na yule ambaye atakayefanya mabaya basi anajifanyia yeye mwenyewe, kwa sababu Mola wako si mwenye kudhulumu kitu chochote, hawezi kudhulumu mja kwa kile ambacho alichokifanya. Si mhitaji ambaye wakuhitajia kwamba nichukue hiki, hana udalali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba akifanya kwamba wewe ukifanya naye utakuwa dalali. Ndio mlipaji wa kulipa. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye mwenye kulipa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika masala ya kheri ambayo mtu anayotanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima Mwenyezi Mungu akulipe. Angalieni mwanamke mmoja katika haya masala ya khairati haya, Allahu Akbar, ameenda kuomba kwa Bibi Aisha radhiallahu anha. Kuomba ni kuomba ndugu zanguni, lakini jambo kuliko, lakini umebana, yule mama amebana, ana watoto wawili anao. Akaenda kwa Bibi Aisha. Tuangalie fadhila zile za utoaji, jinsi Bibi Aisha alivyotoa na jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza. Bibi Aisha alikuwa wakati ule anatende tu vipande vyake vitatu, kila nyingine asema alikuwa katika hadithi nyingine vipande viwili. Yule mama amekwenda pale, akawa naomba, nimekuja watoto naona hali ngumu kweli kweli, kwa mbaya kwa yule mama siku ile mbaya. Sasa akamwomba Bibi Aisha kama ana kitu aweze kumpa. Anaangalia ndani ya nyumba mna tende tu tatu, tende tatu. Bibi Aisha akachukua zile tende tatu, kila mtoto kwanza akampa mtoto tende moja, yule akampa yule mama, yule mama akawagawia wale watoto tende moja moja, yule mama akabakia moja. Alipobakia na ile tende moja, anafikiri kwamba aweze kuila, anapoiweka kwenye mdomo, watoto hawajashiba hawa, tende moja moja haiwafai. Akaigawa ile tende vipande viwili, kisha akawaongezea mtoto huyu akampa kitu kingine. Allahu akbar, subhanallah. Angalieni mapenzi yaliyoje kwa mama, jinsi ambavyo alivyowapenda wale watoto ambao leo ndio mama zetu wanatupenda hivyo. Sio wenyewe wasema walitupenda hivyo, na wengine wasema mama tu wanatupenda hivyo au wanawapenda hivyo watoto. Ingalau mtoto akikua anamwambia mama tu au baba ni madingi tu hao. Hawa amekufanyia sana, wewe unamwambia hao madingi bwana, la huna tahaya. Na baba anacheka tu akiambia dingi unasemaje? Kwani usimzabe kofi huyu hana adabu? Badala ya kukwambia ewe baba mkipenzi changu, lakini kwambia madingi tu hao. Yule mama ametoa lile nani tende kawagawia wale watoto. Akaondoka yule mama huku akitanguliza au akitoa shukurani zake kwa Bibi Aisha kwa kumpa zile tende.
Kaingia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuingia akamweleza kisa kama tulivyozungumza kwamba kaja mama mmoja akaniomba, lakini kwa sina kitu, lakini nimechukua tende nikampa tatu. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia alivyomwambia yule mama, akamwambia imewajibika wewe kuachwa huru, hata kama ungekuwa umeandikiwa kuingia motoni, ungeachwa huru, usiingie katika moto. Tende tu vipande vitatu, vitende vitatu tu. Sasa unajiuliza kwamba wale ambao wanayefanya usafi ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanayefanya usafi ule msikiti wa nani ule? Kwa sababu Mtume hayupo tena wa kufanya hivyo, hayupo. Lakini watu wanaenzi wanafanya zile kazi ambazo alizofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanazisimamia kisawa sawa, kikweli kweli. Msikiti unakuta mpaka unawaka. Kwa nini? Kwa sababu ya kutekeleza kwamba wapate fadhila mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni waumini, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hakuwavulia wale tu kwamba wafanye watu wa Madina wala watu wa Maka. Muumini yoyote kavuliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa kwamba innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Na sisi tunao waumini katika misikiti yetu ambao wamefanya hili na wanalifanya hili. Mwenyezi Mungu awazidishie wale ambao wanayefanya vitu kama hivi, ili na Mwenyezi Mungu awahifadhie mali zao ziweze kukaa vizuri, ziweze kutumikia Uislamu na Waislamu wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, suala ambalo lilokuwa la kujenga msikiti, la kuimarisha msikiti, si kwamba mtu ujenge msikiti wote, la sivyo. Mama mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya tu kazi ya kufagia msikiti, kufagia tu msikiti. Hadithi mashuhuri. Mama yule alipokufa, msikiti Mtume sasa naangalia, mbona yule mama haonekani katika mji wa Madina pale. Sauda anaambia mwanamke yule kwa mweusi yule, katika hadithi. Sasa Mtume sasa akaambiwa kisha kufa. Wenzetu kufa ilikuwa ni kufa ni kitu cha kawaida kwa wenzetu. Sisi huku ndio akifa mpaka atolewe India, aletwe huku, atolewe kule, aende kule, aje watu waanze wapange masahani, masufuria, kina mama itacheleweshwe, si watu wapike, watu wafanye nini? Chakula hakina ubaya. Nani kakwambia wewe chakula mtu kafa kwamba kina ubaya? Nani kakwambia? Nani kakwambia kwamba mtu kafa yani watu masahani yapangwe tu? Kifa tukazike. Kifa tukazike. Sasa yule mama kafa siku ile, watu wakazika. Mtume kapelekewa habari au kauliza yule mama yuko wapi? Huku huwezi kuuliza kwa sababu kama ukwenda kwenye msiba kuzika utatengwa. Si unazika kwa sababu wapikie watu wali, watu wali. Si mwanamke unapikia watu wali, wewe una hata hii mtu wa ajabu sana. Baba yako amekufa, ambaye tuachinja ng'ombe. Peleka msikitini watu waimarishe msikiti. Hivi leo unakuwa vitu vya kawaida kawaida tu. Dini imekuwa tu kama kitu cha ovyo ovyo tu, kama hakina utaratibu. Yaani umeshindwa na chama fulani vile. Sasa unakuta mtu kabisa afanye vitu vya ovyo ovyo tu. Mbona hata hivi vyama vina katiba na wanaheshimu katiba. Sisi kwa nini tuheshimu msahafu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani kakwambia watu wanakula kule? Sasa yule mama kafa. Je, anaweza kufa mtu nyumba ya pili ya tatu watu wasielewe huku? Masahaba wakenda wakamzika. Hakuna kungoja mpaka saa 7 au saa kisha kufa tu. Aminishwe mtu ambaye yule jamaa toka Kigoma mpaka watu watoke Kigoma. Kwa dini gani? Mimi sijaritadi, mimi Muislamu, wala sijawa nje ya Uislamu. Tazikwa kwa mfumo wa hata nikianguka basi kupita nyumba labda kwenda kuoshwa, siendi kuaga nyumba, nilishatoka kwenda tu huko mtu kawekwe na mimi ngoje yangu. Sasa yule mama amekufa yule, Mtume hana habari. Sasa huku mpaka elezo shehe wa mkoa, sijui ya wapi, elele fulani kafa, sijui hii vitu gani mpaka elezo, zikeni tu ili jamaa liondoke. Basi yule mama amekufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale, hana habari. Alipouliza akamwambia yule kaondoka yule mama na tumeshamzika. Mashekhe wanaelewa wengi sana hiki kisa. Akaambia nendeni kule Hebu nionyesheni kaburi yake. Yule mama alikuwa kazi yake kufagia msikiti, usafi wa msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa kaburi, akaenda akamswalia. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuilinganishi na swala zetu watu 40, kwa sala zetu zina masharti, wawe watu hawamshirikishi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukiangaliana wenye kuwasalia wengi wanamshirikisha Allah, unakuta wamevaa mavikomo haya hapa. Haya mavikomo ni ya shiriki, haya ya shiriki. Utavaa kikomo ni sana, itakuonyesha kwamba imefika saa 8. Mingi ni ya shiriki tu. Sasa wale ambao sio mshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hebu iangalie sala ya Mtume, uzito wake na kumtafuta kwa kasi gani aliyoifanya yule mama, kwa sababu alikuwa ni mwangalizi wa kuangalia nini? Msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, chochote kile ambacho utakachokitanguliza mbele ya Allah na utakikuta mbele ya Allah Subhanahu. Ukikitanguliza kwa nafsi yako, unatoa wewe mwenyewe kwamba nakitoa kwa ajili ya Allah, utakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wa kafa, والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم وأوصي النفس بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Baada ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia hutuba yetu hii ambayo tulikuwa tukielezea katika masala ya kuimarisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni msikiti. Kwa hiyo popote pale ambapo ulipo msikiti lazima uimarishwe, na unaimarishwa na Waislamu, kwa kuwa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maliza na katufundisha utaratibu huu. Na katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, miongoni mwa mambo ambayo mja anayakuta siku ya Kiyama, watakutana nayo siku ya Kiyama baada ya kufa kwake, yalokuwa mema na yalokuwa mazuri, akasema ni ilmu ambayo mtu ambaye alioifanya nini, alisomesha ile ilmu na halafu ile ilmu ikatawanyika. Markazi ziko nyingi, kama vile ambao wanasomesha kule markazi Darul Ulum, markazi hapa nani Kitanzini, ambao unakuta vijana wengi wanatoka Makigoma, wanatoka wapi na wapi. Kwa hiyo ile haina Al-Fatiha ile ilmu, kwamba nikitaka kuitoa kwanza ngoja niweke kitezo kama dua zetu zilivyo za kimajusi, pakuweke moto kwanza pale. Dua za kimajusi zile, si dua ya Kiislamu hala popote ikuthibiti. Sasa ile yule mwalimu aliyofanya akbar, ameitawanya elimu yake mpaka kule Kigoma ipo, Buha, Kakonko huko, si Kibondo, si mpaka Uhayani kule, iko kule, iko ile elimu ile aingoja Al-Fatiha. Akisimama tu akiswalisha, yule mwalimu yuko pale kitanzini na thawabu zote analetewa. Ndio maana unakuta walimu hata kama wakiwa na posho ndogo kidogo tu, zile ambazo hazifai hata kununua simu, unakuta naishi maisha kidogo afadhali. Kwa yule bwana mashallah ni waziri au ni ustadhi yule ambaye analetewa thawabu kila wakati, analetewa thawabu kila wakati. Hii ni mtu ambaye kazi ya kwanza ambaye mtu anakutana nayo siku ya Kiyama. Kwa hiyo akifa tu tayari kazi yake ile kaburi yake inakuwa anaona kwamba kazi yake aliyokuwa anaifanya moja kwa moja automatically anaipata. Ili jambo la kwanza. Suala la pili, waladun salih, mtoto mwema. Lakini hawezi kuwa mwema shekhe kama hujampeleka pale, atakuwaje mwema? Sisi tuna yale matunda tunayajua. Vijana wetu kina Abdallah ukiangalia leo wako huko vijijini, toka pale mashallah, walimsahau tu, walipatia thawabu, wamestarehe kwenye viti, thawabu tu zinashuka. Mtoto mwema mpaka umsomeshe yule mtoto mwema aelewe.
Bwana kufundisha hiki, hakusoma mfundishi. Ukifanya hiki utapata thawabu mwanangu. Ukijenga msikiti, ukatengeneza msikiti, ukanunua rangi, ukafanya nini, ukapaka, unapata thawabu. Haya yote mzee anakufundisha. Hayo unapata thawabu. Waladun salih, mtoto mwema ambaye anaonekana, ambaye mtoto mwema hawezi kumwita baba yake dingi, hawezi mwita dingi, hawezi. Kama ni mtoto mwema, kila siku atakuwa mashallah, akimwona baba. Kuna wengine mpaka wanaweka wazee wao ndio wanakuwa mabodyguard kwenda msikitini. Baba akienda msikitini anamshindikiza msikitini, baba tukaswali. Ni mtoto mwema au mbaya? Mtoto mwema yule. Na kuna mwingine ambaye hata baba akisema mwanangu vipi, sasa subhanallah, baba vipi bwana, bado anaenda kuinama inama huko tu. Yule si mtoto mwema, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtoto mwema. Halafu jambo lingine ambalo mtu atakutana nalo ni ile Qur'ani au msahafu ambao uliuacha msikitini ukasoma, na yale usoma ule msikiti ule msahafu akauhifadhi kikweli kweli, umeurithisha ule msahafu, unasoma Qur'an umeiacha msikitini. Ndio maana unakuta watu wanunua misahafu wanapeleka msikitini, ni kwa sababu ya kujua kwamba watoto watakaposoma. Na mimi siwezi kwa leo kuwashauri kwamba tuweze kuweka msikitini kama hakuna vyuo, tupeleke katika vyuo ambavyo vina uhai, kama vile Darul Ulumi, Markaz Kitanzini, chochote kajua hata hapa kidogo mashallah watoto wanasoma. Lakini usipeleke tukaweka msikitini ukakaa hivyo. Kama msikiti, mfano kuna msikiti misala iko, kuna misahafu iko hapa, haujaguswa leo siku ya Ijumaa, kwa sababu tuielewi hiyo. Tungeweka magazeti tena yenye mipira, kama kesho siku nacheza nani na kesho kutwa, kila hebu nipe nisome shilingi ngapi, 200 300, lakini msahafu utakaa hapa du kama vile umeganda, hauwezi kubanduka. Kumbe sivyo, ndugu zangu Waislamu. Swala lingine, au masjidan bana, au mtu ambaye aliujenga msikiti kauimarisha, hata kama umejengwa ukauimarisha, ukaambia mimi pale nitaweka hiki, hapa nitaweka hiki, mimi nitaweka kile, mashaallah, zile thawabu hazina kiteso zile, kwamba mtu atakuwekea kiteso kule, kwa sababu kule kaburini hatakuwekea kiteso, unakutana nazo automatically. Yani hizi hazina Allahumma ighfir lahu rasi wa maskana ighfir lahu, hizi ni za automatically, hazina ujanja ujanja, hizi zinakwenda automatically, ndugu zangu Waislamu. Au nyumba ambaye alioijenga mtu kwa watu ambaye ni wapitaji, au kachimba kisima, kile kisima kinawapelekea watu maji, watu wanakunywa yale maji. Hizi ndio zinaitwa kwamba sadaqatun jaria. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujihimize ndugu zanguni katika masala ya khairat, pale ambapo mtu atakapokuwa na 1000 2000, hatuelewi kwamba tunaweza kubakia nazo mpaka wakati gani, ili tuweze kufanya kheri hizi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutulipa. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila sala yarhamkumullah.